Halo?
Yes.
Vipi?
Salama.
Mourine?
Eh.
Habari ya Kapenguria?
Salama.
Mourine wa Kapenguria, hii ni Radio 47, hapa ndipo unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Mhm.
Naona wewe ni shabiki shakiki wa Radio 47.
Yes.
Na umesema unaomba tusikupite leo katika Penzi Mita.
Mhm.
Unasema jamaa wako anaitwa Kevo na ni msee wa nduthi
Yes. Eh.
na siku hizi amechange kweli kweli.
Sana.
Hebu nipatie historia ya penzi lako kati yako na Kevo msee wa nduthi. Ilianzia wapi? Kwa nduthi?
Ah ah.
Ehe.
Ilikuwa 2021.
Ndio.
Nilikuwa natoka church hapo hivyo nikampata kwa njia tu, alikuwa kwao ni hapo tu penye nilimpata.
Ehe, ulikuwa unatembea kwa mguu ama?
Nilikuwa na foot tu.
Alafu na yeye alikuwa kwa boda boda kwa nduthi?
Ah ah, alikuwa ameendesha nduthi hiyo time.
Oh, alikuwa pia yuko kwa mguu.
Festubishi.
Alikuwa tu kwa mguu.
Nyote mlikuwa mnatembea ama yeye alikuwa yuko nyumbani ametulia tu?
Mimi nilikuwa napita, yeye alikuwa side ya mtoni ndo akaniita sasa kwa hapo.
Mtoni.
Akakuita mtoni.
Hakuniita mtu, alinipata tu kwa hiyo barabara, yeye ndo alikuja, nilisimama.
Oh, alijitoa mtoni mbio mbio akakuja barabarani.
Eh.
Mtoni alikuwa anafanya nini?
So mtoni alikuwa anafanya nini?
Alikuwa na best yake fulani hapo, alikuwa anakaa tu.
Walikuwa wamerelax tu hapo kwa mawe mawe mtoni.
Eh,
Haya.
Maanake najua kapea hapo hivyo watu wanapenda sana kuoga mtoni. Kwa mfano mimi wanapiga shower pale.
ni kama lakini si mtoni ndani, alikuwa tu juu.
Oh, juu.
Akakuita oya ama ks,
Side ya juu tu. Ah, nilikuwa karibu, aliniambia simama hapo tu hivi.
ukasimamako.
Nikasimama.
Akamwacha rafiki yake pale akajileta mbio mbio.
Ehe.
Alafu
Akakuja sasa akaniomba namba, nikamwambia mimi sina simu, hiyo time sikuwa na simu.
Yaani alikuja tu straight away, hakuna hata salamu kukujua na kadhalika.
okay.
Alinisalimia juu ilikuwa Sunday, akanisalimia akaniambia ondoka tu, nikamwambia natoka church.
Kwani alikuwa anataka aje? Alikuwa anataka uende mtoni na yeye?
Nikamwambia sina hakuwa niende mtoni naye, aliuliza tu.
Ehe.
Okay, alafu
Nikamwambia sina phone, nikamwambia ndarejest line.
Eh.
Nikirejest line si bado utakutana tu juu home na hapo hivyo si mbali, bado tu nitaenda church, nitakupata tu mahali.
Oh, kwa hivyo ni jamaa ulikuwa unamjua, ni jamaa wa area.
Si wa era sana, sikuwa namjua juu alikuwa penye nilimpata najua. Juu tunapita hiyo njia nikienda kanisa.
So umeongea na yeye, amekuomba namba, hauna phone.
Oh.
Mkasema kwamba kwa sababu najua pale huko tutakutana.
Sina phone.
So
Tukakutana.
Sasa
Mimi akaniambia sawa na nikaenda. Siku yenye ilifuata nilirejest line.
ehe.
uliregister line siku inafuata alafu
Sasa kurejest line ni kama kuna best yake fulani kumbe alikuwa anaishi huku kwetu. Sijui nilimpea msichana yani aende anirejistie line. Kumbe msichana akampea namba, alikuwa anamjua huyu jamaa.
akampatia Kevo namba.
Na time nafungua tu simu hivi mtu ananipigia.
Na kwani nikuulize swali, huyu msichana alijuaje kwamba we na Kevo mnajuana?
Mhm.
Ndo wakati ameenda kuregister line, wakati ameenda kuregister line akakutana na Kevo, akampatia Kevo namba yako hata kabla hii namba ikufikie wewe.
Alimuuliza. Mhm. Mhm. Alikuwa best yake juu alikuwa amemuuliza ati sijui Mourine akoje, alikuwa amemuuliza tu stori zangu msichana.
Okay, sawa.
Haya.
Ashapatiwa namba Kevo. Ehe.
Juu hiyo ilikuwa kitambo tu sana, 2021 ndo tulianza, lakini saa hizi nilikuwa shule hiyo time. Sasa nimemaliza.
Oh, so alikutongoza ukiwa uko shule bado? Ulikuwa uko shule kiwango gani shuleni?
Nilikuwa shule bado. Nilikuwa form 1 hapo.
What?
Form 1. Akakutongoza tongoza hapo.
Nilikuwa form 1.
Sasa hii kesi tena hatupendi kesi za form 1.
Ilikuwa vile tulianza tu ndio ilikuwa kitambo, yani ndio nasema.
Hiyo mambo ya penzi mita form 1 tena haileti raha kabisa.
So kwa ufupi uliingia box ukiwa form 1.
Niliingia kwa form 2 hapo hivyo juu nilimwambia saa hii bado mi sitaki saa hizi.
So form 2 ukaingia box.
Form 2 hapo hivyo.
Kubla haza klama
Ilifanyika form 2 hapo.
ukiwa form 2
Apparatus.
Ilitumika.
ilitumika apparatus. Mara ngapi ukiwa form 2 kubla haza klama?
Mara tatu hivi juu nilikuwa boarding.
Oh, ukiwa
Na form 3
Form 3 ilifanyika pia.
mara ngapi?
Mbili hivi.
Apparatus ama nil by mouth?
Nil by mouth.
Nil by mouth.
Form 4
Form 4
Form 4 pia ilikuwa nil by mouth.
mara ngapi?
Itu 4 times pia nilipata ujauzito.
Ukapata ujauzito wake?
ukiwa form 4.
Nilikuwa form 4.
Manake nyinyi mlikuwa ni nil by mouth. Alafu baada ya hapo?
Baada ya hapo nikamaliza shule sasa. After hapo nikajifungua.
Ukajifungua mtoto?
Nikajifungua mtoto.
Baby boy na baby girl?
Baby girl.
Sasa ana umri gani mtoto?
Sasa ana 9 months.
9 months.
Huo ni juzi juzi, eh? Oh.
So umemaliza form 4 last year?
Nilimaliza last year.
So katika penzi mita unatakaje mam?
Hasa after hapo vile nilijifungua sasa akaanza kuchange hata first time alikuwa ananitextingi kunibuyia text. Sasa hivi hata call hata kunitext tu peke yake, labda namwambia tu atume pesa ya maziwa, anatuma ya mtoto bure tu hivyo, hakuna kuchat. Yaani akicall ni kukuuliza tu story ya mtoto na inatosha tu hivyo, yaani si kama ya kwanza yani.
Yaani hana mapenzi na wewe, mapenzi yake sasa ni kwa mtoto tu.
Amechange kabisa kwa mtoto tu peke yake.
Na sasa wazazi wako wanamjua na wazazi wake wanakujua?
Anatuma.
Wazazi wake wanajua kwamba uko na mtoto wa kijana wao. Ushaenda kwao kutembea?
Nimewahi tembea.
So what is the deal? Ilikuwa muoane ama mlikuwa tu mjifurahishe, mimba imepatikana, kila mtu kwa kivyake? Plani ilikuwa ni gani?
Tulikuwa tu pamoja, yani maybe plan yake alikuwa ameniambia tu nikuona, lakini sasa saa hizi amechange kabisa, hata haongelei hiyo story tena
Kwa hivyo unaona ni kana kwamba mambo na ndoa ni kana kwamba amelala.
Haongelei.
kabisa.
So wewe unaona kweli kuna penzi hapa ama iliisha?
Nikiona imeisha tu kabisa yani.
Imeisha kabisa. Sasa nikuulize,
So kama imeisha,
Ingawa tu
alikuwa anataka mtoto yeye mwenyewe?
alikuwa ameanza kusema hivyo, lakini nikamwambia si saa hii, saa nimemaliza shule, lakini sasa ika happen tu accidentally.
na nikuulize aje, wewe ukiwa shule alikuwa anafanya nini?
Yeye pia alimaliza 2022, hakuwa ameendesha nduthi, ndo akaendesha nduthi sasa time alimaliza shule.
Kwa hivyo pia alikuwa shule. Alimaliza na kuingia kwa nduthi. So unataka kujua kama anakupenda ama kuna mwingine?
Haya, shikilia. Leo wacha tujifunze mawili matatu. Mambo tumekuwa tukisema sana katika penzi mita, lakini leo wacha tujifunze mawili matatu katika penzi mita. Kevo, ni aje buda?
Eh. Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Habari ya kape mtu wangu?
Nzuri sana.
Uko juu ya nduthi ama namna gani?
Eh.
Umewahi kusikia Radio 47 Balozi kama Balozi Boda Boda Edition?
Iko wapi?
Nishasikia.
Ushasikia?
Unasikia tunatafuta mabalozi wa boda boda.
Eh.
Amesikia.
Na unajua sasa hivi tuko Nakuru, eh?
Aha.
Tukitoka Nakuru tunaingia West Pokot Kapenguria, tunakutafuta mtu wangu.
Aha.
Tunataka ukuwe balozi wetu na utakula 10,000 shillings yako baridi, na tutakuja katika stage yako ya boda boda na ma reflector jackets, matishati, makofia za Radio 47.
Aha. Aha. Mhm.
Kabisa.
Aha.
Lakini tunataka utusaidie uanze ile kuongelesha watu wa bodaboda pale, unaelewa?
Kabisa.
Aha.
Waingie katika Radio 47, yani uanze kujipeleka kama balozi wa Radio 47.
Kabisa kabisa.
Aha.
Umeelewa?
Inshallah.
Ndio wakati next tukiingia katika Kapenguria pale ama West Pokot, basi wewe unakuwa bodaboda wa kwanza ambaye ni balozi wetu wa Radio 47. Sawa sawa?
Kabisa.
Sawa.
Stage yako ni gani hapo Kapenguria baba?
Keja Chepareria.
Chepareria.
Chepareria iko karibu na Elgonia.
Yes.
Basi iko town tu pale.
Ah, sawa. Sasa tukuulize, tukija kupiga show pale Kapenguria, tunaipigia wapi?
Ah. Aha. Aha.
Tunaipigia area gani ndo kuna watu wengi zaidi wanaweza kusikiliza Radio 47?
Kapenguria. Chelanga. Chelanga ndo iko base kwa town.
Ah, safi sana. Sasa umesema stage ya kwako ni gani?
Aha. Chepareria.
Chepareria.
Chepareria. Na wewe unaishi wapi baba?
Chakwenda Chepareria.
Hiyo ni kama unaenda Lodwar, eh?
Eh.
Kwa hivyo hapo ndo familia yenu yote iko hapo.
Eh.
Babako anaishi hapo Chepareria, mama yetu pia mzazi anaishi Chepareria, ndugu zetu ambao ni ndugu zako Kevo pia wanaishi Chepareria.
Eh. Yes.
Okay, wewe ni mtu ambaye pia uko na familia?
Sijakuwa na familia.
Oh, hauna bibi?
Sina bibi kwa sasa hivi.
Una watoto?
Kuna mtoto mmoja.
Oh, uko na mtoto mmoja, eh?
Oh, lakini si bibi yake. So watu wa bodaboda Mwashumbe.
Oh, si bibi, eh? Watu wa boda boda.
Watu wa bodaboda mambo ni mengi, masaa ndo machache, si ndio?
Eh.
Mama mtoto sio bibi yako?
Mtoto bado yuko kwao.
Iko kwao.
O, bado yuko kwao? So ni mtoto unalea.
Eh.
I hope unashughulikia mtoto mzee.
Eh.
Oh, lakini si ati uko na uhusiano na mamake.
Wana uhusiano.
Ah, so uko single ama tukutafutie mtu haraka haraka hapa?
Kwa saizi hapana.
Oh, hutaki mtu?
Eh.
Oh, uko na kamtu mali eh?
Lakini jamaa boda boda. Huyu jamaa boda boda hawezi kosa mtu hapo Chapereri ama Kape. Wewe Kevo huwezi kosa. Hata sio mtu, wewe ni mtu wa watu. Wewe huwezi kosa wewe.
Eh.
Eh?
Kwani leo nyinyi mwamwaje bana?
Tena kijana ambaye anaitwa Kevo
Watu wabaya.
ni hatari.
Si wote.
Si wote.
Eh.
Wewe uko na mtu sahi?
Kwa saizi hapana. Naishi mwenyewe.
Uko saizi hapana eh?
Niko single.
Uko single eh?
Hataki mambo mengi. Na ngoja nikuulize aje Kevo.
Oh.
Sasa nataka nikuongeleshe polepole, hii tunaongea kiwanaume eh? Tukikuja hapo Kapenguria unaweza organize.
Oh. Hapana, hiyo sekta yangu hapo.
Ari?
Hiyo si sekta yake.
Oh, sekta yako.
Sasa niulize, kuna mtu ametuma ama nini juu ni kama kuna vile.
Eh, hiyo si. Eh. Oh, kwani wewe una mtu unashuku ametuma?
Mbona unajishuku
Mbona
Juu
Kevo?
unajishuku basi?
hizi kawaida.
Mbona unajishuku Kevo? Mbona unajishuku?
Sikushuku.
Wacha tukwambie tu ukweli tu Kevo, bila kukudanganya.
Ah.
Kuna mademu watatu wametuma SMS hapa katika studio. Na mademu wote watatu wametuambia tukwambie uache kuwachezea. Ama mademu watatu wamesema uamue ni nani unataka.
Ah.
Na wewe unawajua Kevo.
Wewe Mwashumbe, nyinyi mnanichomea.
No, hatukuchomei, nakwambia tu ukweli ndugu yangu Kevo.
Eh.
Wewe ni rafiki yangu. Kevo, amua unataka nani? Unataka nani? Sisi tutampigia simu chini ya maji tumwambie Kevo amesema ni wewe. Wewe unataka nani? Uzuri wako unawajua. Haina jate.
Hakuna mtu namjua. Hakuna mtu namjua hapo.
Unajua. Kevo unataka nani? Demu wako ni nani Kevo? Tangaza msimamo Kevo. Wako nani?
Wacha mwenyewe kuja nipate, mwenyewe apea namba kuja nipate.
Kevo huwezi kuwa na mademu watatu na sisi hatuna bwana.
Eh.
Huwezi kuwa na mademu watatu na wenzako hawana bana.
Eh. Tena.
Amua moja.
Napea namba, ambia kuja nipate.
Ati?
Akuja kupate.
Eh, mwenye anapea namba.
Akuja akufuate.
Eh, kuja nipate.
Lakini sasa hivi umesema hao wote huwataki.
Niulize nijibu yeye.
Na nikuulize, waliotuma SMS umewaambia huwataki wote.
Eh. Wakuje tu, aniulize.
Unawataka wote?
Ndio, unajua mko live saa hizi.
Unawataka wote?
Hapana.
Unamtaka yupi?
Nani huyo kwanza amewapea namba?
Wewe unamtaka yupi?
Mimi najua mmoja tu mwenye niko naye saa hizi.
Si
Eh.
Amesema moja.
umesema uko single wewe, uko na mtoto tu unalea mtoto. Hivyo ndio umesema.
Eh, nalea mtoto lakini niko na demu moja kwa saa hizi.
Ana demu moja, yule ni baby mama. Walizaa tu naye mtoto, lakini Kevo ana demu wake.
Nani?
Demu wako nani Kevo? Kwa hivyo unaogopa kumsema manake vile unawacheza kama mpira.
Siogopi.
Amesema haogopi. Nani?
Siogopi. Hata mwenye analeta hapo anafanya vizuri sana.
Sema.
Ehe.
Sema demu wako nani? An
Ann nani? Ann Cheptai.
Cheptai, Cheptai, Cheptai.
Eh, mwenye ameleta namba hapo tu.
Akaye akijua Ann Cheptai ndo wako.
Eh.
Akaye akijua hivyo.
Ajua hivyo.
Eh.
Bas.
Haya, sawa basi. Shasema.
Halo.
Yes.
Wewe ni Ann Cheptai? Basi wewe tu position yako ni baby mama, sawa?
Sawa.
Wewe tu ni baby mama.
Kevo ameamua kwamba atalea mtoto tu, lakini anayempenda ni Ann Cheptai. Na ametutuma na ujumbe akasema mwenye ameleta SMS akaye akijua mpenzi wake ni Ann Cheptai.
Haina shida yoyote.
Haogopi.
Ni sawa.
Bas, mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Anitaki,
la pili,
la pili,
anipendi,
la tatu.
la tatu.
ananichukia.
Very good, asante sana.
Mapenzi mita.
Sasa wacha niseme hivi Mwashumbe, tunasisitiza kila siku katika Penzi Mita, watoto wa shule wasome shuleni. Wacha kujiingiza katika haya mambo ya mapenzi. Tumesema leo itakuwa ni mfano. Wewe uko shuleni, uko high school, babako mamako wanang'ang'ana kulipa hiyo school fees, usome, wakusupport. Wewe bado unataka mapenzi mapenzi hapa mapale, mapenzi mapenzi hapa na pale. Kubla hazaklama, no apparatus. Mimba uko form 4 tayari ndo hiyo. Jamaa mwenyewe hataki mtoto, hataki kuwa na wewe. Sahii hakupendi, ana msichana mwingine. Wewe uko na mtoto 9 months unalea. Can you imagine?
We imagine, imagine kwa hivi sasa maisha ya Kevo yanaendelea.
Can you imagine? Yanaendelea?
Kevo anatengeneza pesa yake, Kevo iko na boda boda yake, Kevo bado iko na uhuru wa kuwa na options kadha wa kadha.
Yes. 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 Ndio.
Imagine kwa hivi sasa dada yetu yuko grounded, ananyonyesha, haizi kwenda shuleni, haizi kufanya mambo yake, na atakuwa grounded for the next like 6-7 years.
Kevo atakuwa yuko na shughuli zake.
Sasa hivi yeye ni kuombaomba tu kwa Kevo. Mtoto anataka maziwa atumiwe. Anasema Kevo hataki hata conversation na yeye. Can you imagine? Focus, focus, focus.
Learn something from this penzimita. Ikibidi zaidi, kama itabidi.
Ndio.
Umeona yani umefikishwa kwa kona huwezi kujitoa. Unajua sometimes pia tuongee tu kweli.
Ndio.
Imebidi zaidi. Bas, apparatus jamani.
Manake apparatus.
Apparatus, apparatus, apparatus.
Manake laiti apparatus ingekuwepo.
Bas.
Sasa hivi mtoto wa kike angekuwa pia na maisha yake yanaendelea kama kawaida.
Angelikuwa college, angelikuwa university, anafanya mambo yake, na angekuwa na hizi stress za kushinda akifukuzana na Kevo, oh pesa maziwa, oh mtoto ni mgonjwa.
Naam. Ndio. Ndio.
She's too young for this stress.
Na ndo penzi mita kwa mpigo tena zaidi.